Karibu Tuzo Online.
Bila shaka utakuwa unakumbuka tukio hili, tukio ambalo lilitokea kwenye mechi ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam ambapo Simba walikuwa wakicheza na Yanga, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba kuifunga Yanga bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Injinia Tadeo Lwanga. Sasa moja kati ya kituko ambacho kilitokea ni Bernard Morrison kuvua bukta yake na kuivaa kichwani. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Morrison amerudia kuiposti picha hiyo na kuandika maneno mengi sana ambayo mimi hapa nitakusomea pamoja na kukutafsiria kile ambacho amekiandika. Morrison ameposti picha ambayo ndo hiyo niliyokuambia kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam ambayo alivua bukta na kuiweka kichwani. Anasema, "Forget about the photo and read." Kwanza sahau kuhusiana na picha hiyo ambayo ameiposti, lakini soma kile ambacho amekiandika. For the past 12 months I got emotional abused, disrespected and branded crazy all because of what others thought the truth was. Kwa miezi 12 iliyopita nilibaguliwa, kudharauliwa na kuonekana kichaa kwa sababu ya vile ambavyo kila mtu anaujua ukweli wake. It never broke me down. Na hii haikuniangusha. You know why? Unajua kwa nini? I had strongest pillars behind me. I went to bed sleeping without worries because my CEO Barbara, Mr. Magori, Mr. Salum, Professor Janabi and Mr. Zakaria HANSPOPE always assured me that no matter what happens, they will be with me. Nina nguzo muhimu sana zinazonizunguka. Huwa baada ya yote yanayotokea naenda kulala bila kuwa na wasiwasi wowote ule, kwa sababu CEO wangu, hapo akimzungumzia Barbara, lakini pia Mr. Magori, Mr. Salum, Profesa Janabi pamoja na marehemu Zakaria HANSPOPE siku zote walikuwa wakimwambia kuwa hata kama kutokea chochote kile wao wako naye. These were not just words. I was gonna be banned, humiliated and fined without Simba getting any problems, but this club and its people stood with me. Nilikuwa nafungiwa na kupigwa fine kwa kitendo kile, lakini bila klabu yangu ya Simba kupata tatizo lolote lile, kwa maana ya kuwa mimi ndio nilitenda kitendo kile, ila klabu hii na watu wake haikukaa mbali na mimi, bali walisimama na mimi kwa kila jambo. This shows that your mom gives birth to you but others can care for you more than your biological parents. Hii ni kuonesha kwamba mama yako mzazi anaweza akakuzaa, lakini watu wengine wanaweza kukulea tofauti na wale ambao ni wazazi wako. I refused several times to answer calls from Mr. Zakaria HANSPOPE because I knew he was calling to ask if there is an update of the case. Mara nyingi nilikuwa nashindwa kupokea simu ya marehemu Zakaria HANSPOPE kwa sababu siku zote alikuwa akinipigia lazima aulizie kuhusu update yoyote ile ambayo inahusiana na kesi yangu ambayo ilikuwepo CAS. Mr. Magori and my beautiful CEO got worried when dates were postponed. Meanwhile, I was still drinking Fanta at Kidimbwi. Mr. Magori pamoja na Barbara Gonzalez ambaye ni CEO mara nyingi walikuwa na wasiwasi pale endapo ikitoka taarifa kwamba kesi imesogezwa mbele, lakini mimi nilikuwa na relax, lakini nakwenda kidimbwi kunywa Fanta. Hapa akaweka na emoji ya kucheka. Tell me if you would not be excited to represent this club if you were me. Sasa uniambie wewe ungewezaje kutoiwakilisha vyema klabu hii kama sio mimi, kwa vitendo hivi vyote ambavyo klabu ya Simba imeweza kumfanyia. The love from this club and its people is unmatched. Upendo ambao ninapata kwenye timu hii na watu wake hauelezeki. Now I can boldly confess I never regret coming to watch Simba Day in F. Now I can boldly confess I never regret coming to watch Simba Day in 2018. Na leo nasema wazi kabisa kwamba siwezi kujutia nilipokuja kuitazama Simba Day mwaka 2018. Imagine amekuja Tanzania mwaka 2019 ambako alikuja kuichezea kwa kuanza kuichezea klabu ya Yanga, na hapa amesema hadharani kwamba yeye Mara ya kwanza kabisa kuja Tanzania basi alikuja mwaka 2018 ambapo alikuja kuichezea Simba. Kwa hiyo kafichua hii, kama ulikuwa ufahamu tu ufahamu kwamba Bernard Morrison yeye alikuja Tanzania mwaka 2018 na alikuja kutazama Simba Day. Mfuatiliaji, maoni yako ni yapi kwa kile ambacho ameweza kukisema Morrison? Lakini pia kama ambavyo ameweza kutuuliza hapa, wewe ungekuwa ni upendo upi ambao unaweza kupewa kama ambao yeye anaweza kupewa, na kamwe huwezi kuacha kuheshimu wale ambao wanakupa upendo huo? Tuambie na sisi tutakuja kupitia kile ambacho umekisema.